Okay, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo hii katika somo la leo tunataka tuangalie jinsi ya kutengeneza hii hapa inaitwa shampoo. Shampoo hii ni shampoo ambayo tumeshaitengeneza. So mimi leo nitakufahamisha raw materials ambazo zinatumika katika utengenezaji wake. Sitaenda mbali sana, nitataja tu raw materials ambazo zinawezekana zikatumika. Okay, karibu sana kwa wewe ambaye ndo mwanzo unaangalia video hii, kumbuka tu kusubscribe, ni very important to you, so you have to subscribe in order to get me reach, to get me close, ili nipate karibu masomo yangu, yajivunie masomo yangu, basi subscribe, usio na roho mbaya. Na vile vile unaweza ka like, comment kama kuna changamoto, kuna shida au kuna shida zaidi nipigie 0684863138. Hivyo sasa twende, kuna hizi vifaa vinavyotumika kutengeneza kitu kama hiki. Kwanza kabisa kuna sulfonic acid. Yes, namba mbili kinakuwa na stress. Yes, namba tatu tutakuwa na soda ash light. Namba nne tutakuwa na glycerin. Namba tano tutakuwa na CDE. Namba sita tutakuwa na chumvi ya mawe ile sodium chloride, au unaweza kuwa na sodium sulfate, whatever the case. Na namba sita kama sio tano ambayo itakuwa ni rangi ya sisi tunataka kupeleka hii hapa green, lakini whatever, unaweza kuweka blue, kuweka orange, wewe mwenyewe unapenda rangi gani na wateja wako. Na mwisho kabisa itakuwa na perfume ambayo inawezekana ikawa inavutia. Perfume zipo za aina nyingi, kuna rose, kuna jasmine, lakini sisi humu tulitumia jasmine, kuna strawberry. Kwa hiyo unapenda nini? Lakini shampoo yetu ndani ipo nzuri sana, ukiangalia hii hapa, yani ni nzuri. Sema tu chupa hii haijakuwa fresh sana, lakini ni shampoo nzuri sana. Na hii inafunguka hiki kachupa kama hizo unauza shilingi ngapi haka? Unaweza ukafungua kama hivi ukajivunia kwa shampoo yako. Kwa hiyo kitu kama hivyo. Na kingine tutakuwa na Centrumide, ndio product ya mwisho ambayo inakuja kuunda sasa hair shampoo yako. Kwa hizo zote ni shampoo, hizi ni sample, just a sample ambazo zinatumika. Mimi kunafahamu jinsi ya kutengeneza hivi vidude hivi. Kwa hiyo kama upo interested wewe unaona kwamba da jamaa kapiga bingo, kwa nini sijiajiri dada yangu, kaka yangu, kwa nini sijiajiri katika upande huu? Kama ujifunze, kama hujui kutengeneza natakiwa ujifunze. Na usihangaike sana. Mimi nimekuwekea hivi vitu ndani ya kitabu changu cha mwongozo kwa wajasiriamali. Kitabu hicho nakiuza shilingi 10,000. Unajifunza vile masomo si chini ya 30, jinsi ya kutengeneza spirit, jinsi ya kutengeneza mafuta ya mgando, mafuta ya nywele, jinsi ya kutengeneza chaki, batiki, mishumaa, sabuni za maji, za unga, za chooni, za kipande, na mwisho kabisa utajifunza jinsi ya kutengeneza shampoo ambayo ndio somo ambalo ulikuwa unalihitaji. So kama upo interested unahitaji kitabu hicho, nipigie namba zangu za simu 0684863138. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza.
Respawn.